Na wakati huu unakuwa nami Mwana Shalukali beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yote ya kimichezo ambako hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Alex Ngeleza, mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania. Blaza, uko vizuri?
Niko vizuri, niko vizuri. Niko vizuri.
Uko sawa sawa?
Mambo mazuri, hamna shida. Hamna shida.
Tunaona Young Africans hivi sasa wanabandika mabango ya kuscan baada ya kumfunga mtani wao.
Wanaweka mabango ya kuskani eh? Nafikiri ni kutumia gharama ambazo sio za msingi. Hakuna ulazima wa kuchapisha mabango ya kuskani ambayo yanaonesha idadi ya mechi ambazo wameshinda dhidi ya Simba. Hayo ni matumizi mabaya ya pesa. Kwa sababu kutengeneza ile dude ile ya kuskani ile ionyeshe kitu fulani ni gharama eh.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo pesa ungetumia kwenye mambo mengine ingekusaidia. Hata kama sio klabu inafanya, hata kama ni mtu tu anafanya. Huyo mtu hiyo pesa angepeleka kwa watu wenye uhitaji maalum, ingewasaidia. Angeitumia kwenye shughuli zake zingine, ingemsaidia. Kwa hiyo ni matumizi mabaya ya pesa. Wote tunajua kwamba Simba kafungwa mara 6 na Yanga, lakini hakuna haja ya kutumia gharama za kutengeneza hizo nani, kutengeneza hizo posta za kuskani ili kuonesha kwamba Simba kafungwa mara 6 na nani na Yanga. Kwa hiyo hakuna hiyo sababu.
Lakini si ni utani wao wa jadi.
Sawa, ni utani wa jadi, lakini hakuna sababu ya utani kutumia gharama. Yaani kwa nini utani uingize kwenye gharama ambazo sio za msingi? Yaani kwa mfano wewe leo mkaamua tu kufanya gwaride fupi, mkapita Msimbazi, mnaharibikiwa na nini? Sasa kuanza kutengeneza hizo nani karatasi na nini na nini ni gharama tu ambazo sio za msingi. Kwangu nafikiri ni matumizi mabaya ya pesa, ikiwa kuna watu wanahitaji pia hizo pesa kwenye jamii. Yaani unakuta mtu anatumia labda 50,000 kutengeneza stika moja ambayo ukiskani unakutana na matokeo ya Yanga kushinda mara 6 mbele ya Simba. Lakini jirani yake unakuta hata hela ya kununua sukari unakuta pengine hana. Asa 50,000 si ungempa hata 20,000 akatumia, au hiyo 50,000 si ungeupeleka kwa watoto yatima kule, ukaenda ukanunua hata labda hata mchele hata kilo 20 ukapeleka, kuliko kutumia hiyo pesa kutengeneza hiyo karatasi ambayo haiwezi kusaidia chochote, kwa sababu mwisho wa siku unaweka tu mtaani, ni furaha ya siku moja itaisha. Lakini ukienda kutoa msaada kwa watu wenye uhitaji, watabaki na kumbukumbu nzuri dhidi yako na watakuombea pia, utapata pia baraka. Kwa hiyo mimi sikuona kama ni issue ya msingi sana.
Yanga wameondoka kuelekea kule kimataifa, namna ambavyo walivyocheza katika michezo yao ya hivi karibuni, mchezo wao dhidi ya Wiliete utakuwa ni mchezo wa namna gani haswa?
Of course ni mechi nyepesi kwa Young Africans, wala haiwezi kuwa mechi ngumu kwa sababu Wiliete Benguela sio timu bora kama Young Africans, ila ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, ila sio timu bora kama Young Africans. Yanga ina wachezaji wazuri, ina wachezaji, ina timu, ni timu nzuri, alafu ina wachezaji bora.
Ndio.
Wiliete Benguela ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, lakini hawana timu bora kama Young Africans.
Ndio.
Yaani tunapozungumza timu bora, tunazungumza timu ambayo ina muunganiko mzuri wa kiuchezaji, ina flow nzuri ya namna ya kushambulia, ina flow nzuri namna ya kujilinda, lakini ina wachezaji bora kwenye kila eneo ambao wana muunganiko mzuri. Lakini timu nzuri ni ile timu ambayo ni timu tu ina wachezaji. Yani kwa mfano una timu yako wewe, ina Beni, ina Mwanaisha Lukani sijui pale, ina watu kadhaa tu wako wanajulikana, lakini hawajawa na ule muunganiko mzuri wa kuipa timu iweze kufanyaje kushinda. So hii mechi ya Yanga dhidi ya Wiliete Benguela ni mechi ambayo Young Africans anaweza kupata matokeo kwenye mechi zote mbili, yani ya ugenini na mechi ya nyumbani, kwa sababu hii sio timu yenye quality ya kushindana na Young Africans. Yani hata kama Yanga itaenda bila kocha, alafu wachezaji tu wajipange wenyewe, wana uwezo wa kuwafunga Wiliete Benguela vizuri bila shida yoyote ile.
Ngeleza.
Yani Yanga hata waende bila kocha. Kwanza hata kocha wao bado hawajatengeneza timu nzuri.
Kocha wa Yanga ana
Hata hivyo bado hajatengeneza timu nzuri, lakini timu yake ile jinsi inavyocheza bado ina uwezo wa kukupa kitu kizuri ambacho kina uwezo wa kusaidia kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo ukiangalia kwa namna ambavyo timu inacheza, mimi naamini kwamba kuna namna inaweza kupata matokeo yoyote mazuri bila kujali kwamba ina mwalimu ama haina mwalimu, kutokana na ubora wa mchezaji mmoja mmoja wa Young Africans, lakini pia ule muunganiko wa timu jinsi ambavyo tumeuona ukiwepo kwenye siku za hivi karibuni. Unajua wakati mwingine unaweza kuwa na timu nzuri alafu kocha akaja kukuharibia timu. Kwa mfano sasa hivi unaona Yanga ilivyo. Yanga inaweza ikaharibiwa na mwalimu aliyopo.
Roman Feluzi.
Anaweza akaja ikaharibu ile timu kwa sababu ukitazama mechi mbili za mwisho, mechi dhidi ya Bandari kwenye ngao kwenye siku ya tamasha la siku ya wananchi na mechi dhidi ya Simba, timu imekuwa ngumu sana, yani ngumu kwenye kushambulia, yani haieleweki eleweki inachezavyo, haichezi mpira mzuri.
Wananchi.
Lakini ukamtoa yule mwalimu pale, ukamwambia sasa Pacome upanga timu ya kucheza dhidi ya Simba, anaweza kupangia timu nzuri afu kacheza mpira mzuri kuliko ikiwa chini ya mwalimu, kwa sababu sometimes wachezaji wanajuana.
Kwa hiyo Ngereza, unataka kutuambia mwalimu wa Yanga, benchi jipya ya ufundi wa Yanga halijaonyesha bado?
Bado hajaonyesha, nadhani ndio wameifanya timu imekuwa ngumu. Kwa mfano ukiangalia mechi dhidi ya Simba, ndio mechi ambayo Djigui Diarra ameshambuliwa mara nyingi kuliko mechi nyingine yoyote ya ligi kuu ndani ya miaka 4. Sio, umenielewa?
Nakuelewa.
Yaani ndio mechi ambayo ameshambuliwa mara nyingi kuliko mechi nyingine yoyote ambayo Yanga wamecheza ndani ya miaka 4 ambayo wametawala kwenye mpira wa Tanzania.
Mara
Nazungumzia kwenye mechi ambazo za ligi za ndani.
yeah.
Umenielewa eh? Kwa nini hii mechi ya juzi Djigui Diarra ameshambuliwa mara nyingi? Kwa sababu timu imekuwa nyepesi kupitika kwenye eneo la kiungo. Yaani ni rahisi safu yake ya ulinzi kufikika kwa sababu eneo la kiungo halijawa na ile combination nzuri ama haijapata flow nzuri ya namna ya kulinda timu, jinsi ya kuwalinda wale walinzi wanne waweze kuwa comfortable kucheza mpira.
Ndio.
Kwa ile imesababisha kila Simba akiattempt kwenda kuwashambulia Yanga wanapita moja kwa moja. Kitu ambacho hatukuwahi kukiona msimu uliopita na misimu mingine ambayo imepita nyuma, kwa sababu timu kwenye eneo la kiungo ilikuwa solid sana, ilikuwa ni ngumu kupita, lakini sasa hivi ni rahisi kupita.
Kwa namna ambavyo mwalimu Romain Folz anavyoisimamia Young Africans kwa hivi sasa, unamuona akiipa mafanikio makubwa?
Nafikiri ni mwalimu ambaye anaweza kuwahi kuondoka zaidi kuliko mwalimu mwingine yoyote ambaye amepita Yanga Africa siku za hivi karibuni. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Yanga sio timu inayotengenezwa, ila Yanga ni timu inayoendelezwa. Kuna tofauti ya kutengeneza timu na kuendeleza timu. Unaona, kwa mfano Yanga hii Yanga anatakiwa kuendelezwa, yani tayari imeshajiseti kwenye standard yake fulani. Mwalimu anatakiwa kuja kuongeza spidi kwenye kile ambacho amekikuta, lakini kutokana na Yanga alivyocheza kwenye hizi mechi mbili, hauioni timu ikinyumbulika na kuongeza ubora, bali unaiona timu inashindwa kuwa na mnyumbuliko mzuri na ubora unapungua. Ndio maana nasema mwalimu huyu wa sasa hivi, mimi binafsi sijaona ambacho amekiongeza, lakini ameifanya timu imekuwa ngumu kwenye uchezaji wake.
Hana kipya.
Yaani timu inafika kwa kirahisi, lakini pia inavyoenda kwenye kushambulia hauoni kasi ya timu kwenye kushambulia. Msimu uliopita Yanga ilifunga karibia mabao 40 kwenye transition, kwamba mpinzani akija kushambulia, akipokonywa mpira, Yanga akipokonywa mpira akienda kushambulia, inakuwa rahisi kwenda kufunga bao.
Ndio.
Lakini angalia mechi ya juzi, wanapata hizo nafasi za kushambulia kwenye transition, lakini hawazitumii vizuri kwenye kushambulia. Maanake hiyo ni shida ambayo inakuwa inatokana na maelekezo ya benchi la ufundi. Ana room ya kuendelea kuboresha, lakini currently ana mambo mengi ya kufanya ili kuifanya Yanga iweze kuwa bora zaidi kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita na misimu mingine iliyopita ya minne ya nyuma.